Haya ndugu yangu, mambo ni mengi lakini muda ni mchache, na kama unavyojua basi tumebakiza siku kadhaa tu kuweza kukamilisha mwaka 2020. Yapo mengi ambayo yamejiri, lakini sasa leo hii ndugu yangu, katika mtandao wa kijamii mambo yametaradadi barabara kabisa, ni kati ya Shilole na dada wa taifa Mange Kimambi. Mambo yamekuwa ni mengi mno. Haya basi, Mange Kimambi alianza kwa kutuposti katika akaunti yake ya Instagram kumwambia hivi, Shilole, ni lazima uolewe kweli? Ni lazima, kwani huwezi kuwa single tu? Jamani, mimi nadhani kwamba kuna mambo mengine ni lazima ukae kidogo ya tafakari. Sasa Mange Kimambi akimwambia Shilole kwamba hivi yeye ni mwanamke mzuri, kwa nini asikae kwa muda mrefu akasubiri kuweza kupata mwanaume wa maana? Lakini aache mambo ya kuhangaika na watoto wadogo kuwalealea. Hivi kwa nini Shilole, hiyo pesa ambayo unakuwa ukiwalelea hao vijana usiwe katika akaunti ije kuwasaidia watoto wako? Haya ni maneno ya Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema jamani, mimi nashangaa kina Shilole huo hayo mapenzi wanayapata wapi? Kwa sababu anasema kwamba yeye bila kuwa na mwanaume mwenye pesa, mwenye fedha zake, ukweli anasema kwamba hata ile hamu ya mambo ya duniani anakuwa haipati kabisa. Sasa anamshangaa Shilole na baadhi ya wanawake wenye tabia kama hizo. Maneno ya Mange Kimambi amemchoma vibaya mno Shilole, na Shilole naye akaona hata siwezi kunyamaza kimya, ni lazima nimjibu dada wa taifa. Lakini Mange, Mungu anakuona jamani, unatoa makavu live. Dada wewe, nakuogopa Mange. Shilole naye hakuwa kimya. Shilole naye akaamua kusema kwamba yeye ni muumini safi, ni muumini mkubwa sana, na yeye hana falsafa ya kuweza kuwalea vijibabu au waume za watu. Yeye ni mwanamke ambaye anataka astirike, awe na mtu wake ambaye anajinafasi naye. Mambo ya kuwa na mwanaume ambaye saa 12 jioni anakuaga anakwenda kwa mke wake, hayo mambo hayataki. Yeye ni muumini na mambo ya kudandalia waume za watu hayataki. Na akamwambia Mange Kimambi, ndugu yangu, huyo unayesema kwamba mtoto mdogo, wala sio mtoto mdogo, ni huyo Romi wake ambaye anamtetea. Anakwambia Romi si mtoto mdogo, Romi sio kibenteni, Romi ana miaka zaidi ya 30, yani kuanzia 30 kwenda mbele. Sasa unasemaje kwamba wewe ni kibenteni? Lakini kubwa zaidi anamwambia Shilole kwamba yeye anapenda kuwa na mwanaume wake peke yake, ajinafasi kwa raha zake. Sasa wewe ndugu yangu Mange Kimambi mwenye kudandia waume za watu, pole, kwa sababu hayo yameshakukuta. Jamani, si maneno yangu mimi, hayo ni maneno ya Shilole na mwenyewe Mange Kimambi. Na leo hii ndugu yangu kimenuka. Hey, sasa hatuwezi kujua kwamba saizi Mange Kimambi amepiga kidogo usingizi wake, akiamka atajibu nini? Endelea kufuatilia Tuty TV kwa habari mbalimbali.